Ambayo ilikuwa ikiendelea kwa wananchi Young Africans baada ya Simba Day ambayo tuliishuhudia, ilikuwa tarehe ngapi ile? Tarehe 10.
10.
Tarehe 12 ilikuwa ni Mwananchi Day. Hizi siku zote bwana zilikuwa ni siku ambazo ni sikukuu kwa upande wao. Ama ninyi hamkuhusika?
Mie nimehusika.
Wao kuivaa kama sikukuu.
Mimi kwenye hizo mbili nimehusika. Hii Tanzania hii nishawahi kuambia.
Umevaa kama sikukuu.
Hii Tanzania ni whether uwe shabiki wa Simba au Yanga. Kwingine kote huko utakuwa ni wewe ni mfanyakazi au kuna mengine.
Sasa baada tuwafahamu kwamba game ilitamatika ama shughuli ilihitimishwa kwa mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans ambao ni wenyeji dhidi ya Bandari FC kutokea kule nchini Kenya.
Kwa hiyo nimehusika moja kwa moja. No.
Ya, tumewasikia makocha na wengineo. Lakini kwa mtizamo sasa kwa watu baki, kiwepo nyota wa zamani wa Young Africans huyu ni ALLY MAYAY Tembele. Yeye kwa upande wake ana mtizamo gani kuhusiana na kikosi cha Young Africans? Maana hapa shughuli inayofuata ama kituo kinachofuata ni Kariakoo Derby. Tarehe 16 ya mwezi huu Septemba. Leo ni tarehe 13. Kwa hiyo sio mbali, Jumanne ndugu zangu. Na mechi yenyewe ni saa 11 kamili za jioni, sio saa 1. Nisikia bwana nani? Mteule. Saa 11 kamili za jioni dabi hiyo itakwenda kupigwa.
Yaani tunakuja kuchambua, tumeshajua nani ameshinda.
Mshajua nani kashapigwa au nani yupo kwenye dalili za kufutwa kazi.
Hiyo yenyewe. Hiyo yenyewe sana hiyo.
Sasa kuelekea kwenye hiyo dabi na kile ambacho kakiona ALLY MAYAY Tembele kutoka kwa Young Africans, kile kikosi chao. Je, ni kikosi ambacho kina mabadiliko yoyote? Je, kimbinu Romain Folz kiasi gani anaamini kwamba ameshatuonesha kesho yake? Maana kuna tamasha lililopita watu wengine wakasema kwamba kocha ameficha mbinu. Sasa vipi kuhusiana na hili?
Kuna kitu ambacho nimekiona hata approach ambayo mwalimu alikuwa ameitumia. Kwa mfano kipindi cha kwanza niliona approach ambayo mwalimu aliitumia, alikuwa anacheza direct football, mpira wa moja kwa moja na speed, yani muda wote total football, kwa maana ya wachezaji wote 11 wafanye mashambulizi kwa pamoja na wote wawe wanalinda kwa pamoja. Kwa hiyo nimeona ni kama vile trial, unajua ni mechi ya kirafiki, ni kama vile trial kutokana na strategy ambazo atakuwa anazitumia katika mechi, lakini ni moja kati ya kitu ambacho anaweza akafanikiwa kwa sababu ya speed. Na niliona kabisa kwa mfano kama kipindi cha kwanza upande wa kushoto ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanatumika sana kwenye kufikisha mpira mbele, sio kwa counter attack, bali kwa pasi na dribbling kwa haraka, kitu ambacho kimekuwa na manufaa. Kwa hiyo hiyo ni trial ambayo naona mwalimu alikuwa ameitumia, lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika pia. Hata Bandari uliona jinsi ambavyo walivyocheza kipindi cha pili, uliona kabisa walifanikiwa kudominate sehemu ya midfield. Kwa mechi kama hizi huwa kinachoangaliwa ni performance oriented, wala sio result oriented. Kikubwa ambacho mwalimu huwa anaangalia katika mechi kama hizi huwa ni performance ya kile ambacho wachezaji amewaelekeza waende wakatekeleze. Of course mechi ya Simba na Yanga bado itaendelea kuwa dabi. Itaendelea kuwa dabi kwa sababu hizi mechi ndio ni mechi za kirafiki ambazo ni trial. Kubwa ambacho kwa Yanga ambacho watanufaika nacho ni ile rekodi ambayo wameiweka, kitu ambacho kinawafanya wachezaji wale ambao wasajiliwa, yani waendeleze kile ambacho wenzao walikuwa wamekifanya, kwa maana ya kushinda kama mfano kama hizo mechi tano mfululizo. Wakati kwa upande wa Simba na kwenyewe nako kuna hicho kitu ambacho pia na chenyewe pia kwa wachezaji wapya watakuwa wanataka kuweka rekodi, kwa maana ya wale waliokuwa wametangulia walipoteza, kwa hiyo na wao pia watataka waweke rekodi, kitu ambacho kinapelekea mechi hiyo kuendelea kuwa ngumu. Itatokana sasa, hapo ndipo kitu ambacho huwa kinasababisha kwamba kitu cha thamani huwa ni strategy. Sasa inategemea na right strategy ambayo makocha wataingia nayo, kwa sababu mechi kama hizi, si unajua Simba na Yanga siku zote huwa commitment level ya wachezaji huwa inakuwa automatically iko juu. Sasa inategemea na mkakati ambao kocha ataingia nao, ndio utakuwa na manufaa makubwa kwa timu zote mbili, either Simba au Yanga. Bado mechi ya Simba na Yanga mimi kwangu waga zote ni 50 kwa 50. Haijawahi kwa zote Simba na Yanga huwa ni unpredictable, kwa sababu rekodi tulionayo tangia miaka hiyo kabla sisi hatujazaliwa mpaka sisi tumezaliwa tukacheza, imeshatokea matokeo ambayo aliyoko juu anapata matokeo chanya katika dabi, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinaendelea kupelekea hii mechi ya Simba na Yanga kuwa ni na mazingira ya 50 kwa 50. Kwa Fadlu ndio, yani ukiangalia kwa mfano kwa Yanga, kitu ambacho kocha ananufaika nacho ni kwamba tayari timu ilikuwepo, ndio kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo, lakini ana muendelezo wa kile ambacho wamekuwa nacho Yanga kwa misimu miwili mitatu mfululizo, wakati kwa Simba wanajenga timu. Kwa hiyo manufaa ambayo walikuwa nayo Yanga ni kwamba ni rahisi kwa kocha kwa sababu ana muendelezo wa kile ambacho tayari watangulizi wake walikuwa wameshakianzisha. Ndio unaweza kana mabadiliko wachezaji wanne watano, lakini bado ile strategy anaweza taka itumia ile ile ambayo ilikuwa inatumia, kwa sababu wachezaji almost more than 80% ni wale ambao wametumika katika msimu uliopita.
Nyota wa zamani wa Young Africans ALLY MAYAY Tembele kwa upande wake tathmini kwa kile ambacho kakiona siku ya jana kwa Young Africans, the way walivyocheza. Je, tumeiona Young Africans mpya chini ya kocha Romain Folz? Lakini vipi kuelekea dabi yenyewe, Romain Folz ama kocha Fadlu Davids? Yeye kapigia tathmini. Tarudi hapo.
Lakini maongezeko ya baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi Young Africans, yeye kwa mtizamo wake nafasi ya mzawa Clement Mzize ambaye hivi karibuni aliongezewa mkataba mpya na kutaja miongoni mwa wachezaji wanaolipwa mshahara mrefu zaidi ndani ya kikosi hicho, vipi kesho yake ndani ya kikosi hicho, yeye anaiona? Majibu haya hapa bwana.
Nafasi bado anayo, nafasi aliyokuwa nayo yeye na ile performance ambayo amekuwa nayo haachilie mbali katika timu yake hii, hata kwenye timu ya taifa, na kitu ambacho kimeongezea thamani na kuweza kupanda thamani kama hivyo ambavyo ilivyozungumzwa kwamba ameongezewa hadi mshahara, ni moja kati ya kitu ambacho kinamthibitishia mchango wake ni mkubwa na bado unahitajika katika eneo lile la striking, kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikitekeleza na bado anaonekana anao uwezo wa kutekeleza kutokana kwanza na umri wake, lakini pia na habit, yani tabia aliyokuwa nayo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaangaliwa kwa wachezaji, watu wanafikiria ni talent tu, lakini pia hata behavior, tabia ya mchezaji ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinathaminiwa sana kwenye kufanya maamuzi kwa kocha. Kuwa of course ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza yuko creative, ni risk taker, ni mtu ambaye anaweza kutake risk. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Yanga wanaweza wakawa wanafanya rotation, ndio kitu ambacho mwalimu anaweza akajidaia hicho, kwa maana ya kusema kwamba kupata first 11 proper moja kwa moja inawezekana kabisa akawa anafanya rotation kwa sababu ya uwiano wa wachezaji, yani tofauti ya wachezaji performance, yani almost wengi hakuna tofauti kubwa sana, kitu ambacho kinampa ahueni kocha hata kufanya rotation kulingana na ratiba ya mechi, kama mechi zitakuwa zinabana kwamba Jumatatu mechi, Jumatano mechi, Ijumaa mechi, kitu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa kwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo ambao unafanana.
Kocha huyo ambaye pia ni nyota wa zamani wa kikosi Young Africans ALLY MAYAY Tembele. Umesoma naye? Ama hata kwenye refresh kozi zako je kutana naye?
Hapana.
Hapana eh? Okay, bana turudi hapa tuzungumzie hii jambo. ALLY Mayay yeye naamini kwamba Young Africans mabadiliko ambayo ameyafanya sio makubwa sana. Kwa hiyo msingi wa timu kuelekea msimu mpya kocha Romain Folz yupo nao. Lakini kwa Fadlu Davids, kwa kuwa msimu uliokuwepo kila mtu anajua mbinu zake, haoni kama kunaweza kuwa kuna ugumu sana, ila wachezaji walioingia wanajua kabisa bwana, hii background tulionayo tumesha chapo mara 5 mfululizo dhidi ya mpinzani huyo kuelekea tarehe 16.
Hiyo kauli ya kujenga timu sasa sidhani kama ipo kweli.
Japo mwishoni akasema kwamba hawa wanaendelea kujenga timu.
Hiyo kauli mimi sidhani kama ipo kweli ya kujenga timu sasa.
Ya kujenga timu.
Ya, kwa sababu hata kocha mwenyewe juzi ametamka zani kwamba msimu uliopita ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka msingi, msimu ni kwa ajili ya kushinda mataji.
Sasa tuanzie hapo.
Na akaomba dua kabisa Mungu akiwajalia watashinda mataji. Sasa ya, kama kocha mwenyewe anatamka hivyo.
Watashinda mataji. Kwamba msimu uliopita walikuwa wapigi dua. Msimu uliopita walikuwa wapigi dua ama saizi inaziishwa zaidi.
Alimalizia kwa dua.
Alimalizia kwa dua. Sio mbaya.
Mungu akipenda.
Na unaishindana naye, naye anapiga, naye anayepiga dua bwana.
Inshallah, eh?
Wewe unaishindana naye, naye anapiga dua.
Sasa dua si kila mtu tunajua anafanya.
Sasa maana nimeona una hoja ya dua. Dua kila mtu anapiga.
Hiyo nilikuwa nanukuu alichokisema yeye mwalimu.
Sawa.
Nataka tuchambue mpaka dua za watu.
Tumepata picha kamili ya Yanga pamoja na Simba.